Kwa nini tutubu? Tunatubu kwanza ni agizo la Yesu. Yesu alipotangaza ufalme wake, neno lake la kwanza ni kutubu. Tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. Wote tunaupenda ufalme wa Mungu. Hatutaingia katika ufalme wake bila toba. Na Yesu alikuja ili kutufundisha kutubu, na akasema, msipotubu wote mtaangamia. Tunatubu nini? Tunatubu dhambi. Tusipotubu dhambi tunazotenda, hatutaingia katika ufalme wa Yesu. Wote tu wa dhambi. Asemaye hana dhambi anajidanganya na ukweli haumo ndani mwake. Ila anayekiri na kutubu, Mungu ni mwema, mwadilifu, mwenye huruma, atatusafisha. Waraka wa kwanza wa Mtume Yohane sura ya kwanza aya ya 8 hadi ya 10. Tutubu dhambi. Lakini sisi tunatubu nini kweli? Hebu jipime mwenyewe. Tunatubu matokeo ya dhambi, hatutubu dhambi. Ndio maana hatuachi kutenda dhambi. Ukitubu dhambi utaacha kutenda. Kama utubu dhambi utaendelea kutenda. Sisi tunatubu matokeo ya dhambi. Umezini, una mimba, hutatubu kuzini, utasikitikia mimba mpaka utaitoa na dhambi nyingine huko. Sasa uitoe na utaendelea kuzini. Hatutubu dhambi, hatutubu kuzini, tunatubu matokeo ya kuzini. Umekamatwa, umetiwa mimba, hayo ni matokeo, si dhambi yenyewe. Kuwa na mimba si dhambi. Dhambi ni kutenda tendo la kuzini ambalo wewe hujaolewa au hujaoa unatenda. Hiyo ndio dhambi, sio kuwa na mimba, sio kuwa na mtoto. Ukitaka kuelewa vizuri, ukasome kitabu cha pili cha Samueli sura ya 11 yote, ukamwone Daudi alipokuwa anatubu matokeo. Alimtia mimba mke wa mtu, akataka kuonekana si yeye. Hakutubu kwamba amekosa kulala na mke wa mtu. Ile mke wa mtu alipata mimba, akataka kuonyesha kwamba si yeye, mpaka kamua mumewe. Dhambi inaendelea. Jipime, unatubu nini? Tubu dhambi, acha. Sasa ili kutubu kweli unahitaji fadhila kuu mbili. Bila hizi usijidai. Ya kwanza ni unyenyekevu, ujione wewe hufai kwa dhambi uliyotenda.
Lakini sisi hapana, tunatubu kwa kiburi, kwa ufahari, hatutubu. Lazima uwe mnyenyekevu. Unyenyekevu, ujione kabisa ufai. Ili kutambua hilo, ukasome Zaburi yote ya 51, kaisome kwa makini. Narudia, Zaburi ya 51. Umuone sasa Daudi aliyeacha kutubu matawi, akatambuliwa dhambi yake ya kulala na mke wa mtu, sio kumtia mimba. Akatambua hilo, ndipo akatunga hii Zaburi ya 51. Kaisome, na ukisoma kwa makini, ukielewa, ndio utaona toba maana yake nini. Licha ya Zaburi ya 51, kasome kitabu cha pili cha Samueli sura ya 12 aya ya kwanza mpaka ya 26. Kaisome vizuri hapo. Unyenyekevu, moyo uliopondeka, ulionyenyekeza, Mungu hata udharau. Zaburi ya 51 aya ya 17. La mwisho, kwa nini kuungama? Tena kuungama kwa padre. Ili swali linatoka hasa kutoka madhehebu mengine. Naomba usikilize na kafuate haya ili usafishe kweli. Tunaungama kwa padre kwa sababu kuu nne. Naomba uzijue hizo na zifuate kwa faida yako. Sababu ya kwanza ni utii. Sababu kuungama kwa padre kumewekwa na Kristo, na wewe ni Mkristo, unamfuata Kristo. Kristo akwambia ametoa madaraka kwa binadamu kukuondolea dhambi. Aliposema, pokeeni Roho Mtakatifu, wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia wamefungiwa. Anasema Kristo, anawaambia mitume, binadamu kama wewe. Injili ya Yohane sura ya 20 aya ya 23. Tii ni amri ya Yesu kwenda kuungama kwa padre, sio hiari. Dhambi yako itaondolewa ukiungama kwa padre. Tii. Sababu ya pili, unyenyekevu. Nikwambia kiini cha kutubu ni unyenyekevu. Usiponyenyekea hutaondolewa dhambi yoyote. Muone Naamani alivyonyenyekeza mwenyewe, akaenda kuoga maji machafu ya Yordani akatakaswa ukoma wake. Kasome kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 5 aya ya 8 hadi ya 14. Kasome kwa makini hapo. Naamani alianza kuwa na kiburi, nikoge maji machafu haya, kwangu kuna maji safi sana, naoga kila siku, kwa nini sitakaswe? Kwa nini kwenye maji machafu? Ni askari wake mmoja mdogo sana, yeye alikuwa jemadari mkuu. Ambia afande, sema kama ungeamua kitu kubwa zaidi kuliko hiki, Ungekifanya ili upone. Ni nini? Teremka hapa kaoge. Maji machafu ndio kaoge lakini. Naamani akajinyenyekeza, akateremka, akaoga kadiri nabii Elisha alivyomwamuru, akatakasika. Unyenyekevu. Nenda kuungama kwa padri yule mlevi, mzinzi, ndio huyo mwenye hasira kukuponya wewe, pamoja na uchafu wake. Nenda kwake, kaungame kwake, tena ungame sawa sawa. Aondoe yeye, anaondoa Kristo, lakini Kristo anasikiliza unachosema. Huwezi kumdanganya Kristo. Nenda toka kwake. Ukimdanganya padri, basi unakula kwako. Kila ni chombo anakitumia yeye kukuondolea wewe. Amechagua mwenyewe, baada amechagua na Kristo, kamchagua mwenyewe akuondolewe dhambi. Nenda jinyenyekeze mbele yake, hapo utapona. Tatu, kila dhambi utendayo unaumiza wote wa Kristo. Lazima uombe radhi kwa kila mmoja. Umetenda peke yako chumbani, lazima kuja kuniomba, umeniumiza kwa dhambi yako. Utaweza kwenda kwa kila mmoja? Utakwenda kwa wangapi? Hata hapa kwa chuo kikuu utaweza kuwamaliza wote? Dar es Salaam utawamaliza, Tanzania utawamaliza. Nenda mpaka Japani, nenda mpaka Urusi, nenda Uchina, ukamwone kila Mkristo kule, naomba unisamehe. Kila Kristo muumuiza, kila Kristo China, Australia, Chile, Brazil, wote wameumia kutokana na dhambi yako. Nenda kuombe radhi, utaweza? Ndipo busara imetumika. Nenda kwa padre. Padre unapomwendea, umwendee kwa nafsi, unamwendea pale kwa jina la Kristo. Kristo anakusamehe na wote wanakusamehe kupitia Kristo. Wote wanakusamehe kwa kumwendea Kristo kwa kupitia padre. Wote tunakusamehe. Akusamehe Kristo, wote tumekusamehe. Vinginevyo nenda kwa kila mmoja, utaweza. Hivi ni rahisi sana kwenda kwa padre. Padre anakaa pale kwa niaba ya wote, kukupatanisha wewe na Mungu Baba. Unapatanishwa na watu wote ulimwenguni kote kupitia padre. Ndio sababu ya kwenda kwa padre. Nne, siri ya kitubio. Kinachosikika kwenye kitubio hakuna kukisema nje ya kitubio. Anayeruhusiwa kusema ni yule aliyeungama. Wewe una idadi yako, lakini wengine wote hawana ruhusa. Hata wewe ukisikia kinachosemwa kwenye kitubio, fumba mdomo wako. Wewe unaisikia anachungama moja kwenye kitubio, fumba mdomo wako mpaka unakufa, usimwambie yeyote, vinginevyo na kufuru, na dhambi hiyo inaondolewa na Baba Mtakatifu, sio mwingine. Kwamba nilitangaza kwa wengine niliyosikia kwenye kitubio. Hiyo dhambi hata askofu atakwambia andika barua kwa Baba Mtakatifu, ana mamlaka ya kuondoa. Atakupa anwani, utapeleka barua kwa posta mpaka Vatikani. Kule kuna jopo aliochagua mwenyewe Baba Mtakatifu kushughulikia na dhambi kama hizo. Heri kufa kuliko kutoa siri ya kitubio. Hivi wewe uko salama Na kitubio chako ulichokifanya, kwa sababu hakuna mwingine atakayekulipa. Sio padri tu aliungamisha, hata wewe uliyesikia, hata mlei, huna ruhusa yoyote. Kama umetoa, njoo ungame kwa na anwani kwa Baba Mtakatifu, uandike. Zingatia hayo, ufalme wa mbinguni wako. Tumsifu Yesu Kristo.